Kwa sehemu yetu hii ya kwanza ya mafundisho tafakari, tutajikita katika neno la Mungu tunalolipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 7. Kutoka 15 aya ya kwanza hadi ya 7. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema: Nitamwimbia Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu; ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza mfululizo huu wa hizi tafakari zetu zinazotuongoza katika kipindi hiki maalum cha sala kwa neno hilo kutoka katika kitabu cha Kutoka. Ni wazi kwamba dhamira ya sehemu hiyo tuliyoisikia, kama ukisikiliza vizuri, na sio hiyo tu, lakini pia ukiendelea na zile aya zinazofuata, unaweza tayari ukaanza kufikiri juu ya mambo fulani fulani. Sehemu ya maandiko matakatifu ambayo tumeisikia ni wimbo, kama ile aya ya kwanza inavyosema kwamba Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Mazingira ambapo hili linatokea, bila shaka kama ukisoma sura zinazotangulia unagundua kwamba Mungu amewatoa wana wa Israeli utumwani Misri. Baada ya kule kukombolewa kwao, kule kutolewa kwao utumwani, ndipo tukio hili linapotokea. Wanaimba wimbo wa kumsifu Mwenyezi Mungu, na maneno yake ni maneno yaliyochambuliwa na yaliyochaguliwa vizuri. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Na wanaanza kukumbuka yale matendo aliyoyafanya. Tunakumbuka jinsi ambavyo lile tukio la mwisho kabisa ambapo wana wa Israeli wamefika, wamesharuhusiwa kuondoka baada ya mapigo yale ambayo Misri walipigwa. Sasa wameruhusiwa kwa nguvu na Farao waondoke. Wanaondoka kwa furaha na kushangilia, sasa tupo huru. Wanapopiga hatua kadhaa, sio nyingi sana pengine, wanagundua kwamba kumbe hatuko huru kivile, kwa sababu mbele yetu kuna bahari, hakuna njia nyingine, hatuwezi kupita. Kumbuka jinsi ambavyo walijaa hofu, walijaa wasiwasi, na bila shaka walilia, wakanungunika, wakasikitika kwamba sasa kule kuachiliwa kwenyewe ndio huku. Lakini Musa akawaambia, subirini, tulieni muone kile ambacho Mungu atafanya.
Na kwa sababu mbele yao wanakutana na bahari ile, na kule Farao ameshtuka kusema, hivi kweli tumewaachia hawa watu? Hapana, wacha tuwakimbize. Kwa hiyo Farao na majeshi yake na wale waliopanda farasi wanawakimbiza. Kwa hiyo Israeli anajikuta hapo katikati, amebanwa, amebananishwa. Mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma Farao na jeshi lake wanakuja. Bila shaka walichokiona zaidi ya hayo mawili ni kaburi lililoko wazi, linalowapokea, linalowasubiri. Na ndipo hapo neno la Mungu linapomjia Musa kwamba Mungu atawavusha katika ile bahari ya Shamu. Bila shaka hiki ndicho tunachopaswa kukitafakari katika kipindi hiki tunaposali na kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu, ambapo kumekuwepo na mambo mengi. Ukiyatazama na kuyatafakari unaweza ukajikuta katika yale mazingira na ile hali ya wana wa Israeli. Mbele hakuonekani tunaelekea wapi, nyuma hatari zinatufuata za kila namna. Ndipo neno la Mungu linapotujia hata sisi na kutuambia kwamba tulieni, leo hii mtauona wokovu wa Mungu, namna Mungu atakavyofanya. Neno la faraja. Na sehemu hii ya maandiko tuliyoisoma sasa, Musa na wana wa Israeli wana uwezo wa kuimba, kwa sababu tayari sasa kile ambacho Mungu alikuwa ametoa kama ahadi ni kwamba atawavusha, atawatoa katika hilo janga, Mungu ameshakitenda, kwa sababu ndivyo alivyo Mungu wetu, mwaminifu kwa ahadi zake, mwaminifu kwa kile anachokisema. Hasemi neno alafu akaja kugeuza maneno. Alichokisema anakifanya, kwa sababu ndiyo tabia yake, ndiyo sifa yake. Mungu mwaminifu anayeshika maagano. Kama amesema A itakuwa A, kama amesema B itakuwa B, na si kitu kingine. Kwa sababu hiyo, ahadi yoyote ile ambayo Mungu ameitoa na ameisema kwa ajili ya nchi na taifa letu itabaki kama alivyosema. Hii ni lazima tusadiki, tuamini, kwa sababu tunayo zaidi ya miaka hiyo mingapi tangu uhuru. Tunafahamu namna ambavyo zilipita nyakati za majanga na matatizo mbalimbali, lakini Mungu ametuvusha. Ametuvusha na majanga mangapi na matatizo mangapi, hata pale ambapo hatungeona nuru wala mwanga, hatungeona njia iliyo wazi mbele yetu, hatungeona tunaelekea wapi, bado Mungu ametushika mkono. Kwa sababu hiyo tunayo kila sababu ya kumwamini, kwa sababu anatuonyesha hata katika namna alivyofanya kwa taifa lake Israeli. Aliahidi ya kwamba atawavusha, kwamba atawatoa, na kwamba Farao na lile jeshi lake aliwaambia wana wa Israeli hamtawaona tena. Na tunakumbuka namna ambavyo baada ya kuigawanya bahari ya Shamu wakapita katikati yake, Farao naye akasema na jeshi lake, wacha tuwafuate. Walipoingia basi Mungu akamwagiza Musa afanye lile tendo alilolitenda mwanzo, akaigawanya bahari. Alipofanya maji yakarudi yakawamaliza. Na ndipo wanapoimba wakisema, farasi na mpanda farasi huyu Bwana amewatupa baharini. Na Israeli anafahamu na kukumbuka vizuri kabisa ya kwamba huyu Bwana ndiye nguvu. Anasema huyu Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Yeye amekuwa wokovu wangu. Huyu ni Mungu wangu. Katika maisha yao tangu wanapoteuliwa Israeli, na hata anapokuwa na safari mbalimbali za hapa na pale, anapopita pita katika mataifa, anakutana na mataifa yenye mila, desturi na ibada zao. Anasikia, anafahamu, anakutana na miungu wengi. Lakini ambaye ameweza kuwatendea Israeli mambo makubwa kama haya hayupo, ni mmoja tu. Ndipo Israeli anaposema huyu ni Mungu wangu. Bwana ni Mungu wangu, ni Mungu wa baba yangu, nami nitamsifu, nitamtukuza. Na anamtambua huyu Bwana kwamba ni mpiganaji, ndio maana ameweza kuwapigania na kuwashindia, na Bwana ndilo jina lake. Ndugu zangu, bila shaka tunapoendelea kumsifu na kumtukuza Mungu, Lakini pia kumuomba katika kipindi hiki. Tunayo kila sababu hata sisi ya kumwinulia wimbo wa sifa. Kumwinulia Mungu wimbo wa sifa katika nyakati kama hizi ni tendo kubwa sana la imani. Tunatambua tunaposoma historia zetu binafsi kila mmoja, lakini historia za familia, historia za jamii zetu, historia ya taifa letu, kwamba mara nyingi kiasi gani Mungu amesimama kwa ajili yetu, amesimama upande wetu. Na kwa sababu hiyo tumuimbie Mungu wimbo wa sifa. Wimbo wa sifa kama walivyofanya Waisraeli, kwa sababu Mungu ameshinda na Mungu ni mshindi juu ya nguvu za uovu na za utumwa. Mungu ni mshindi juu ya nguvu zote za uovu na nguvu zote za utumwa, kama alivyofanya, kama alivyoonekana kwa wana wa Israeli. Tunakutana katika tafakari hii na tendo lile kubwa kabisa la ukombozi la Mwenyezi Mungu, kutolewa wana wa Israeli utumwani. Katika historia yao mpaka leo, mpaka kesho, hakuna wakati mkubwa kuliko huu. Wayahudi walioko leo daima wanakumbuka hii siku ambayo babu zao na bibi zao walitolewa utumwani. Tendo lile na usiku ule ni kiini cha maisha yao. Yaani wanapotaka kutafuta kujifahamu na kujielewa wao wenyewe kama taifa, wanarudi pale kwenye lile tendo, kwenye lile tukio, kwenye ule usiku. Wanaposahau wakati mwingine maisha yana maana gani, yana umuhimu gani, yana utamu gani, wanarudi kwenye kulitafakari lile tendo Mungu alilowatendea, ule usiku Mungu alipowatoa, kwa sababu ndiyo tendo kuu la historia katika maisha yao. Ndio wakati pekee ambako wao wanazaliwa kama watu wa Mungu. Ndio kama mwanzo, ndio kama chimbuko lao, ndio mahali ambapo Mungu anawapa maana, anawapa heshima na hadhi mbele ya mataifa na mbele ya watu. Kwa hiyo tendo hili haliwezi kusahaulika. Ni mpambano uliokuwa mkali kabisa ambao Mungu aliufanya kwa ajili yao ili aweze kuwakomboa watu wake. Na kilele chake kipo katika ule usiku na alipowatoa, na hasa anapowashindia dhidi ya Farao na jeshi lake. Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa ni tendo na tukio la kweli kabisa la utendaji wa nguvu wa Mungu. Tumesikia hasa katika aya ile ya 6 anaposema, Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uweza. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Mara mbili anarudia akisema, Bwana, mkono wako wa kuume. Anautaja mkono wa kuume wa Mungu. Kwa sababu gani? Ni katika mkono huo wa kuume ambako imejificha ile sura halisi ya nguvu zake na uweza wake. Kwa sababu mkono wake huo unaogopesha, unatisha. Na anasema unawaseta seta adui, yani ni kama umewakatakata, umewachana chana, umewamaliza kabisa adui. Sisi kama Wakristo tunapotafakari na kutazama wokovu ama kukombolewa, tunaelewaje jambo hilo? Pengine tunafikiri juu ya namna ambavyo tukikaa katika utulivu tunaweza kutabasamu, tukakutana tu daima na matendo mema. Katika sehemu ya maandiko tuliyosikia, tunaiona hiyo vita iliyopo kati ya Uovu na wema, vita kwa ajili ya kuleta wema na kuleta wokovu. Na kama nilivyosema tayari, kwa hiyo wokovu ambao Mungu anauleta kwa watu wake, kwanza kabisa ni ile vita anayoifanya dhidi ya nguvu za uovu, nguvu za mauti, kifo. Na anafanya katika tukio hili, lakini Mungu ukisoma katika historia ya Israeli anafanya kila wakati, kila mara tendo hilo la kuonyesha uwezo wake mkuu dhidi ya uovu, dhidi ya kifo, dhidi ya mauti, anapowaokoa watu wake. Hii tunaisikia mara nyingi, na hata sio tu katika historia ya Israeli wala si tu katika Agano la Kale, tunasikia pia katika Agano Jipya namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo hata alipotembea hapa na pale, kazi yake kubwa ilikuwa hiyo, vita dhidi ya uovu, vita dhidi ya ubaya, vita dhidi ya dhambi, dhidi ya nguvu zozote zile zilizo kinyume na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Tunasoma kwa mfano katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 13, anapozungumza na Wakristo akiwaambia, Mkristo lazima utembee kama askari, kama mtu aliyezivaa silaha za Mungu. Anasema ili mpate kuzishinda nguvu za uovu, tembeeni hali mmevaa silaha za Mungu. Na kwa sababu hiyo tunatambua mara moja kwamba vita tunavyopaswa kufanya, ambavyo neno la Mungu linatuagiza katika mazingira yetu ya Kikristo, si dhidi ya viumbe vya Mungu, sio dhidi ya wanadamu, sio dhidi ya vitu vingine alivyoviumba Mungu. Ndio vita na mapambano na mashindano ya Kikristo. Anasema vizuri kwa Waefeso, ni dhidi ya roho katika ulimwengu ule usioonekana, dhidi ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa ulimwengu huu, ulimwengu wa giza. Na anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha za Mungu. Adui yako kama Mkristo, kama mwanadamu, si mwanadamu mwenzako. Leo ni rahisi kuchukua silaha ziwe zinazoonekana au zisizoonekana kumdhuru na kumharibu mwanadamu mwenzako. Mkristo hana uadui na mwanadamu mwenzake, hana uadui na uumbaji aliyoufanya Mungu. Vita anavyopigana ni dhidi ya huo uovu, dhidi ya uovu. Na hata Bwana wetu Yesu Kristo anapozunguka akifanya kazi yake anafundisha hivyo. Anapotangaza ufalme wa Mungu, anapotangaza habari njema, anapita hapa na pale akifundisha, akiwaponya walio wagonjwa, akipambana na yule mwovu shetani aliye wakamata watu na kuwaweka chini ya utawala wake. Na kwa ufalme huo wa giza, ujio wa Kristo unaonekana wazi wazi kama tishio. Ni tishio kubwa. Wakati fulani kama tunavyoona katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 39, Yesu anapopita na kukutana na pepo wabaya walio tesa watu, wanamuuliza, unataka nini kwetu Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuharibu? Nafahamu wewe ni nani, umetumwa na Mungu. Hicho ni kilio cha yule roho mchafu. Marko sura ya kwanza aya ya 24 kwanza, alafu baadaye ya 39. Na ni mwanzo kabisa wa Injili ya Marko. Kristo anaanza hivyo anapotangaza ufalme wake.
Anaingia kwa staili hiyo, mpambano wake mwanzo mpaka mwisho, mpaka kifo chake msalabani, ni mashindano dhidi ya uovu, dhidi ya uovu, mapambano dhidi ya uovu. Na kwa sababu hiyo kwetu sisi uokovu wetu ni nini? Sio kitu kingine zaidi ya mpambano huo, mpambano huo dhidi ya uovu. Lazima Wakristo kwa njia zote, kwa njia zote, kwa mfano wa silaha zile anazozitaja Mtume Paulo kwa Waefeso, tukivaa ukweli, tukivaa haki, lakini pia neno la Mungu likituongoza pamoja na sala na maombi, tuweze kusimama imara na kushindana katika nyakati hizi ambako uovu umetawala na umesambaa sana katika mazingira yetu na katika maisha. Na nimesema, na pengine ni vizuri kusisitiza kwamba anaeleza vizuri sana Mtume Paulo kwa Waefeso kwamba tunashindana katika ulimwengu wa roho, tunashindana na roho au wachafu, dhidi ya falme hizo na mamlaka, dhidi ya wakuu wa ulimwengu huu, ulimwengu huu wa giza. Sasa unapoona kwamba vita vingi vinavyofanyika na mauaji na uharibifu ni dhidi ya wanadamu, ni dhidi ya uumbaji ambao Mungu ameufanya, unagundua tayari namna ambavyo kizazi chetu kimepotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo tunapoanza na kuendelea na kipindi hiki maalum kabisa cha sala na tafakari, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Atusaidie sisi, lakini asaidie watu wote wa taifa letu, watu wote wa nchi yetu na watu wote wa dunia waweze kutambua uwezo na nguvu ya Mungu inayotenda kazi katikati ya watu, na kwamba vita na mashindano yaliyopo katika Ukristo si dhidi ya uumbaji wa Mungu, si dhidi ya wanadamu wenzetu, bali dhidi ya uovu. Vita dhidi ya uovu. Hatuhitaji kushindana na mtu yeyote, tunashindana na uovu. Kama tunavyosema katika ile sala ya Jubilei, basi nguvu hizo zikishashindwa, basi utawala wa Kristo uonekane katika maisha yetu na katika nyakati zetu. Na bila shaka namna ya kwanza na ya pekee kabisa ya kufanya vita na uovu, ya kushindana na uovu, wala si kwenda na kuanza kumkaripia mtu yeyote ama kumfokea mtu. Namna ya kwanza njema na ya pekee kabisa ya kushindana na uovu ni kujongea katika sakramenti ya upatanisho, kwa sababu uovu wa kwanza kabisa unaoleta shida duniani umo ndani mwetu, umo ndani ya kila mmoja wetu. Na ndio maana asipojipatanisha kila mmoja na Mwenyezi Mungu, kwamba kutakuwepo na amani na haki katika dunia hii, sahau. Sahau ile tunayoifikiria tunapowatazama watu wengine kule, wale wabaya, wale waovu, wameua, wamefanya hiki, wamemharibu yule, yule amepotea, haonekani na kadhalika na kadhalika. Vinaakisi nini kama si sura ya watu wa taifa hili katika ujumla wao? Kwa sababu vile ni viwango pengine vya juu, lakini hata sisi tunavyo viwango vyetu vya kushiriki katika uovu ule. Tunaua mara ngapi katika maisha yetu, hata kama hatukushika silaha na kumuumiza mtu, kwa maneno yetu, kwa ule uongo tunaotunga na kuuzusha na kuusambaza, kwa yale masengenyo, kwa yale maneno na matendo yote yasiyoashiria wema wowote katika maisha ya ndugu zetu. Mara ngapi tunawapoteza watu hata sisi tunavyowatoa katika sura ya ulimwengu, tunapoharibu sifa njema walizonazo. Wakati mwingine Mambo yasiyo ya kweli, mambo yaliyo ya kufikirika tu. Kumbe tunaweza kuwa wepesi wa kuona katika viwango vya juu namna uovu unavyofanya kazi. Kumbe na sisi tunashiriki katika uovu ule mkuu kwa maovu yetu madogo tunaweza kuyaona kama madogo madogo, lakini kwa ngazi yetu ile tunashiriki katika wakati mwingine karibu kila moja la yale maovu makubwa tunayoyaona yanatendeka katika nchi. Sisi nasi ni washiriki. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kuanza kunyoosha vidole kule na kule tusipoanza kunyoosha kwanza katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tujitafakari, tujiangalie ni kwa kiasi gani tunaweza na tunapaswa kufanya vita dhidi ya uovu, tukianzia na uovu unaozunguka na unaokaa katika mioyo yetu na katika maisha yetu sisi. Baada ya hapo tutakuwa na uwezo wa kuingia na kutazama kwingine. Na hivi kwa namna hii peke yake ndipo tutaweza hata sisi kumwinulia Mungu wimbo wa sifa, tumshangilie na kumtukuza, tukishaona nguvu yake imeweza kushinda uovu unaokaa mioyoni mwetu, ambao wakati mwingine tumeuweka na kuhifadhi kwa muda mrefu. Ile chuki tulio nayo na mtu mwingine, kule kutokusamehe, kule kushindwa kuwaachilia watu waliotukosea, ni uovu tunaohifadhi mioyoni mwetu, ambao nimesema tunaweza kuwa wepesi wa kuangalia maovu makubwa, kumbe uovu wetu unashiriki katika kuyatengeneza yale maovu makubwa tunayoyaona yanayozunguka jamii yetu. Ni muunganiko na ni ushirika wa kila mmoja, kila mmoja pale ambapo tumetenda, lakini pia hata pale ambapo tumeshindwa au tumeacha kutenda yale tuliyopaswa kutenda. Upo msemo unaosema uovu upo duniani si kwa sababu kuna watu waovu wanaotenda maovu, ila kwa sababu kuna watu wema waliokaa kimya. Kuna watu wema waliotulia tu, wanajihisi na kujidhani wamekaa kwa amani. Mimi sina shida na mtu, wacha watu wafanye mambo yao, mimi simsemeshi mtu yoyote, sirekebishi chochote, sionyi chochote, sitakemea chochote, mimi nitakuwepo tu. Hii ndio amani, mimi nataka kukaa kwa amani. Hakuna amani yoyote katika mazingira kama haya. Hakuna amani yoyote katika mazingira kama haya. Uovu unatawala katika ulimwengu kwa sababu watu wema wamekaa kimya, kwa sababu watu wema hawachukui hatua, watu wema hawatendi wema wao. Kristo anatuambia kwamba sisi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Lazima tunayoyatenda yaonekane katika maisha ya watu, ili yaweze kuleta ile chumvi na ile ladha ya tofauti, na watu wanapoona basi wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kugeuka huko na kumtukuza Baba aliye mbinguni, anasema Kristo watu wamtukuze. Maana watu watageuka, hata walio waovu wamtazame Kristo, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo tunapoanza asubuhi hii safari hii ya kina zaidi ya kumtafakari Kristo na kusali na kumwomba kwa ajili ya nchi yetu, tuanzie hapo. Turuhusu kwamba kama alivyofanya Mungu kwa wana wa Israeli alipowatoa katika utumwa, atutoe sisi nasi katika utumwa. Turuhusu kama alivyofanya vita dhidi ya Farao na kumwangamiza na jeshi lake lote, aingie pia katika mioyo yetu na katika maisha yetu, na kwa kupitia sisi aingie katika jamii yetu na kuweza kummaliza huyo Farao tunayemuona anatukimbiza, tunayemuona anatufuatia. Farao pamoja na majeshi yake aweze kumaliza na kuangamiza vyote. Mungu anaweza kufanya hiyo akipitia kwetu sisi katika maisha yetu. Lazima turuhusu. Namna ya pekee ya kuruhusu sio tu kusema Mungu na kuruhusu nitumie mimi. Tunamruhusu kwa matendo. Tunamruhusu kwa kuanza sisi wenyewe kwanza kutengeneza na kurekebisha njia zetu ili aweze kupita. Anatutumia sisi kuingia katika jamii yetu. Hakuna namna anaweza kufanya kama mazingaumbwe hivi tu, kutoka mbinguni anaingiza haki, kutoka mbinguni anaingiza amani, anaingiza kwa kupitia mioyo yetu na kupitia maisha yetu. Kwa hiyo tunapoanza hivyo, tumruhusu aingie na aweze kupenya na kupita katika jamii yetu yote. Tumsifu Yesu Kristo.